Miji ni mipango mipango, yaani mtu hana shughuli maalum lakini ana survive, anaishi. Katika mazingira ya sasa ambayo watu hawafanyi kazi, ukiangalia hata mashambani uwezo wa watu kufanya kazi umepungua. Si zamani unawekwa foleni na mzazi wako, mnaongozwa hivi kwenda shambani. Siku hizi nadra, vijana wamekuwa huru. Lazima pia sisi sote tuhimizane kurudi kwenye misingi ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi za kuzalisha. Katika mazingira hayo ya ukosefu wa ajira, katika mazingira ya changamoto hizo, na kwa kutambua kwamba serikali ni kweli haiwezi ikaajiri watu wote kuwa permanent and pensionable kwa wakati mmoja, na tayari dunia na yenyewe inakiri upungufu huo, si Tanzania peke yake. Ni lazima serikali kupitia taasisi zetu ifungue mlango wa kazi hizo za mikataba, kwa sababu zimeelezwa kwa mujibu wa utaratibu, na mzifanye ziwe clear, zitangazwe hadharani na watu ikibidi wapatikane katika hali ya ushindani badala ya kupendeleana. Ziko taasisi mnafanya vizuri na ziko taasisi mnakataa kabisa hata kuchukua watu hawa wa mikataba. Hamfanyi vizuri, punguzeni pressure ya unemployment, kwa sababu mnazo nafasi na wengine mna shughuli ambazo hazifanyiki kwa ufanisi kwa sababu hamna watu, lakini bado mnagoma kuwaajiri wakafanya kazi kwa kuwalipa hicho kidogo ambacho kinaweza kusababisha kupunguza pressure ya unemployment. Wakati serikali inafikiria kama njia pekee ni kukuza na kupanua sekta binafsi kuweza kuwa na uwezo wa kuajiri zaidi, ni lazima na sisi katika sekta ya umma to exhaust all means za kupunguza pressure hii ya unemployment. Tunapoimarisha sekta ya umma na kuimarisha sekta binafsi kwa pamoja, ni lazima tutoe ushirikiano kwa sekta binafsi kwa kutumia taasisi zetu, na taasisi zetu ndizo zinazofanya maamuzi. Wengine mna regulatory roles katika private sector, wengine mna majukumu ya moja kwa moja ya kujenga private sector. Tusaidieni kujenga private sector, ndio njia pekee itakayoweza kuajiri watu wengi zaidi na kuondoa manunguniko ya kugombania ajira 10,000 waombaji 200,000. Ajira 10,000 waombaji laki ngapi? 200,000. How is it possible? Ukifanya zile hesabu za probability, you can see how small the chance is kwa kila anayekuja kufanya usaili kupata hiyo nafasi. Hiyo ndio inayopelekea vijana wetu wananungunika. Ndio mnasikia kuna NETO. Vijana hawa lazima wasikilizwe, na mimi nilisema waje niwasikilize. Nashukuru kwamba wamekubali tena, wamejireorganize, na nimeridhia katibu mkuu nikutana nao Jumatatu ijao. Tuzungumze, tushauriane, tunaweza tukapata jawabu, kwa sababu wao ni wasomi, wanaijua hali halisi ya nchi yao, watakuwa na mawazo mazuri. Na mimi nawaambieni jambo hili litaisha kwa vijana wale kutupa maarifa sisi serikali, ili tuweze kuona tunafanya nini kwa ajili yao, maanake ni wasomi. Kwa hiyo nawakaribisha vijana wa NETO waje tuzungumze na sisi, mimi nitakaa na wenzangu tushauriane nao. Taomba tu wenzangu TAMISEMI tuwe tayari, waziri wa elimu naye yuko awe tayari, tukae tusikilize hawa vijana watuambie, wanaweza kuwa na mawazo mazuri yakatusaidia. Kwa hiyo nawakaribisha Jumatatu ijayo, na katibu mkuu naomba ulisimamie jambo hili. Jingine, baadhi ya taasisi zetu katika kujenga rasilimali watu, katika kujenga human capital katika nchi, katika kujenga rasilimali watu, ni lazima tuwaruhusu vijana wetu kufanya field, yaani mafunzo ya vitendo kwenye taasisi zetu. Ziko taasisi hazitaki kuchukua kabisa wanafunzi wanapokuja kuomba field attachment kwenye taasisi zao, na hili limelalamikiwa na limeonekana bayana kwa tume ambayo tuliiunda kuangalia masuala ya upungufu wa walimu katika vyuo vyetu vya elimu ya juu. Miongoni mwa findings iliyoonekana na Dr. Turuka ndio mwenyekiti wa ile kamati. Nimeona niiseme hii hapa leo kwa sababu si finding imepatikana katika utafiti kwamba taasisi zingine hazitaki kabisa, hazitaki usumbufu wa wanafunzi wanaotoka kwenye vyuo mbalimbali kwenda kuja kufanya field attachment. Na mbaya zaidi, mnapowakatalia Shule au vyuo vya binafsi kuja kufanya field kwenye sekta ya umma. It's very bad. Ni kama vile we are not conscious with the importance of private sector in our country. That's very unbecoming, na mimi ni wasihi sana tuwachukue, kwa sababu ndio tunapojenga rasilimali watu inayofaa kwa maendeleo na ustawi wa nchi yetu. Ndugu washiriki na ndugu viongozi, ninapokwenda kumalizia, nimalizie kwa kusema kwanza nirejee nukuu yangu niliyoanza ya ilani ya chaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ambayo inatambua kwamba nchi yetu inao watu wazuri, lakini inazo rasilimali nyingi. Lakini kwa awamu sita za uongozi wa nchi yetu, nchi yetu imebebana vizuri kutoka awamu moja kwenda awamu nyingine kwa mafanikio makubwa sana. Tunapofurahia uhuru wa nchi yetu wa miaka 60 na ushe, takriban 65 tuseme, 64, 64, tunafurahia uhuru huu tukiwa tumetimiza shabaha na malengo ya waasisi wetu. Tunafurahia uhuru wetu tukiwa tumetimiza malengo na shabaha za watu wetu.